Jamii imetakiwa kujenga utamaduni wa kujitokeza kuchangia damu kwa hiari ili kusaidia watu wenye uhitaji, wakiwemo akina mama wajawazito, watoto na waliopata ajali, ili kuokoa maisha yao na kuachana na imani potofu kuwa wanaweza kupata matatizo, badala yake wafuate ushauri wa wataalam wa afya. Akizungumza na Kurasa, mratibu wa damu salama mkoa wa Shinyanga, wakati baadhi ya wafanyakazi wa shirika la Posta Shinyanga walipotembelea hospitali ya rufaa mkoa wa Shinyanga kwa ajili ya kuchangia damu, kutoa msaada wa vitu mbalimbali kwa wagonjwa pamoja na mashuka, amesema ni muhimu wananchi wakawa na tabia ya kutoa damu ili kusaidia wenye uhitaji maalum.
Niombe tu uzalendo huu kwamba hata kama sio sisi ambao hatutaweza kuchangia leo, elimu hii tuipeleke kwenye jamii kule tunakotoka, kwamba watu wawe wazalendo, waone kwamba ni kitu muhimu, kwa sababu tunaowasaidia hatuwajui. Dakika iliyoko mbele yetu hatujajua kwamba nani atakuwa mhitaji wa damu pia, ili kwamba watu waendelee kuwa na ile awareness ya kwamba damu ni muhimu, hatujawa na njia nyingine mbadala ya kuweza kupata. Mungu awabariki sehemu mlipotoa, aende kuwazidishia. Najua mmejinyima pesa ambayo mlitakiwa kuitumia kwa ajili ya chakula, mmenunulia wagonjwa kwa ajili ya kuwasaidia katika vipengele hivi ambavyo nimeshavitaja tayari.
Nashukuru kwa misaada yote mlioweza kutuletea hapa. Tunashukuru sana kwa kutuletea misaada kwa watoto wetu. Tunaomba muendelee na moyo huu wa ushirikiano. Kila mnapopata mnakuja mnatutembelea.